Na mimi niombe rai yangu tu kwa sisi tuliobaki hai, tuishi katika kweli, tusitengenezeane ajali, tushikamane. Na leo tunapomsindikiza na kumwenzi hayati Edward Ngoyai Lowassa, tukumbuke mema yake na tutambue mchango wake aliofanya. Najua kwenye siasa kuna mambo mengi, hata katika umri wetu wengine wadogo tumeyasikia na kuyaona mengi, lakini kikubwa tumtangulize Mungu kabla hatujafanya jambo wala kumtendea mtu. Nitumie rai hii kuwaomba wanachama, wapenzi na Watanzania wote ya kwamba siku ya kesho tujitokeze kwa wingi kama ambavyo ratiba imetangazwa na waziri mkuu wetu, kutoa heshima zetu za mwisho pale Karimjee. Lakini kipekee sana ningeomba siku ya Alhamisi, nadhani ndio tarehe 15, niwaombe sana, sisi wenyewe tutakuwepo KIA uwanja wetu wa ndege kumlaki, na niwaombe Watanzania wote walioko Kilimanjaro, Arusha mpaka Monduli tujitokeze kwa wingi tutakaoweza kwenda airport, lakini wale tutakaoweza kukaa barabarani na kwa tamaduni zetu tuweze kutoa heshima yetu ya mwisho kwa baba yetu, mwalimu wetu na kiongozi wetu. Na kwa kweli huko aliko atafarijika. Yako makundi mengi aliyagusa katika maisha yake. Hata wanafunzi waliosoma sekondari za kata wanapaswa wajue ni ushupavu wake na umahiri wake wa kusimamia na kuleta matokeo chanya yaliyoweza kuwabeba watoto wengi wa maskini na wakulima na kupata fursa ya kuendelea na masomo yao. Ndugu zangu wa bodaboda, mnafahamu alifanya mambo mengi, si tu kwa Dar es Salaam lakini kwa nchi nzima. Mama ntilie na makundi yote wakiwemo na viongozi wa dini. Itakuwa ni heshima na ni faraja tukiungana wote kwa pamoja tukamsindikiza katika nyumba yake ya milele, ikiwa ni ishara ya kuenzi mchango wake mzuri na mwema aliotoa kwa taifa letu, kwa chama chetu na kwa kizazi chake na kizazi chetu pia. Niendelee kutoa rai ya kwamba wakati huu ni wa kuungana. Hata ndugu zangu wa Chadema, mnafahamu Chadema iliyopo leo hii isingeweza kuwepo hivyo bila mchango wa ndugu kiongozi na mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa. Hata ruzuku mlioipata kubwa kuliko historia ya chama chenu imetokana na mchango wake. Itakuwa ni aibu na fedhea mkiendelea na mambo yenu mkashindwa kumwenzi, kwa kuwa yeye ni moja ya chachu ya mabadiliko na ujenzi wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Nimalizie kwa kusema tu, tuna tabia kumsema vyema mtu akishatangulia mbele za haki, lakini rafiki zake Edward Ngoyai Lowassa mlioshindwa hata kwenda kumpa pole wakati anaumwa, msitambe sana kwenye kipindi cha msiba wake huu. Mimi bahati mbaya au nzuri, wanapenda kusema ukweli na wala sio mwoga. Kipindi cha msiba huu sio cha kutamba sana. Kama ulivyokuwa umetulia wakati anaumwa, hukuweza kutoa hata pole. Sababu bahati nzuri tunafahamiana na tunafahamu familia, na wengine wa familia wanaweza wakasikia maneno wakabaki wanashangaa, sema hata haya. Hebu tuwe wa kweli, tumwenzi mtu na kumheshimu mtu akiwa yuko, na tuseme mema yake akiwa yuko hai. Na ndio maana sisi tulipopata nafasi ya kufanya ziara, tulipokuwa pale Monduli na kakangu Fredi, tulisema mchango wake kwenye maisha yetu. Basi tuendeleze kushikamana naye akiwa mtu anaumwa, tujitokeze kumpa pole na kumpa faraja. Na hata akitangulia mbele za haki, unakuwa na nguvu na ujasiri wa kuyanena maneno mazuri, kwa sababu moyoni mwako unajua ya kwamba yeye anatambua upendo wako na anatambua thamani uliompa. Lakini kwa kumalizia tu, familia, nimepata furaha kumwona profesa hapa, kiongozi wetu na waziri wetu mstaafu wa wizara nyingi ikiwemo na wizara ya elimu. Lakini nimeona nimekaa na makada hawa ndio wenye chama chao. Ukimwona Mgeja, sasa huyu ni ndugu yangu, mtoto wa mzee Edward Ngoyai Lowassa, na wengine wako hapa wakwe zake.